Na mtazamaji wa Faida Online TV, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania saa hii ipo kwenye harakati za uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unaenda kufanyika siku ya Novemba 27 mwaka huu 2024. Lakini hapa karibuni tumetoka kwenye swala zima la mapingamizi kwa wale wote ambao wamegombea nafasi mbalimbali za uongozi, na ilikuwa ni siku ya tarehe 8 na tarehe 9 ambayo sasa msimamizi msaidizi wa uchaguzi anatakiwa kupelekewa pingamizi hiyo ama mapingamizi hayo kwa muda huo na aweze kufanyia kazi kuanzia tarehe 8 hiyo mpaka tarehe 10. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamekumbwa na mapingamizi, lakini kwa bahati nzuri baada ya kufuatilia kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, basi pingamizi limetatuliwa na amerudishwa tena kwenye nafasi ya kugombea kwenye nafasi yake. Moja kati ya watu ambao wamekumbwa na pingamizi hilo lakini akarudishwa kwenye nafasi yake ni katibu wa chama cha wananchi CUF kata ya Ndumbwe halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, ndugu Saidi Ali Landani. Tumefika nyumbani kwake leo kwenye kijiji cha Mnyundo kinachopatikana kwenye kata hiyo ya Ndumbwe halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara kwa ajili ya kuzungumza naye atuambie mchakato ulikuwaje, lakini ilikuwaje tena akarudishwa kwenye nafasi hiyo, mpaka sasa amekaa tena kwenye nafasi ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa kijiji hiki cha Nyundo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina matatu naitwa Ally Said Landani, ni mkazi wa kijiji cha Mnyundo, kata ya Ndumbwe, wilaya ya Mtwara vijijini, mkoani Mtwara.
Ndio. Na sikia umegombea pia nafasi ya uwenyekiti wa hichi kijiji.
Ndio, nimegombea nafasi ya hii wenyekiti wa kijiji cha Mnyundo. Ndio. Na nimechukua fomu na nikajaza, nikairudisha kwenye ofisi ya kijiji mbele ya msimamizi wa uchaguzi katika kijiji cha Mnyundo.
Baada ya hapo kikatokea nini?
Baada ya hapo siku ya tarehe 9 majira kwamba ya kwenye saa 5 nikapigiwa simu na msimamizi wa uchaguzi kuelekea ofisini kwa mazungumzo. Baada ya kufika pale akanielekeza kwamba hapa mgombea kuna pingamizi limewekwa na mgombea mwanzio wa Chama cha Mapinduzi, kwamba pingamizi lake kwamba wewe hana uhakika kwamba una kadi ya Chama cha Wananchi CUF. Nikawaomba kama ninaruhusiwa niende nyumbani nikaichukue nani ile kadi nilete ili tuweze kujiridhisha. Baada ya kurudisha kadi, nadhani wakajiridhisha ile kadi na ikaangaliwa kwa umakini, wakahakikisha kwanza hii hapa ni kweli ni kadi ya na chama cha CUF. Kwa hiyo baada ya lile ikaonyesha pale wamelizika na ile kadi. Kwa hiyo kufikia hatua hiyo bado mimi nikaendelea kurudi tena katika nafasi yangu ya ugombea.
Kwa hiyo kutokana na hiki ambacho kimefanyika mara baada ya kupeleka baada ya kuitwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi na baadaye ukarudishwa tena kwenye nafasi ya kuendelea kugombea, unadhani haki imetendeka kiasi gani?
Yaani kwa pale, kwa muono wangu haki imetendeka vizuri. Tena ni shukuru serikali kwa mlolongo jinsi walivyotumia mpaka mimi nikafikia hatua ya kurudi tena katika nafasi yangu ya ugombea. Basi naomba serikali izingatie katika vijiji vyote, basi wafanye mtindo huu. Ukishasikia kwamba mimi nimewekewa pingamizi, inatakiwa ufuatilie ili ujue mwisho wake wa pingamizi limefikia wapi, sio kukaa vijiweni tu na kuanza kulalamika bila kufuatilia ukapata uhakika.
Okay. Una chochote cha kumalizia wewe kama moja kati ya watu ambao wamepitia changamoto hiyo, lakini serikali kupitia wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wamelifanyia kazi jambo lako vizuri na limekaa kwenye nafasi yake, unazungumziaje?
Mimi nitoe shukrani serikali kwa kuhusu wasimamizi wamesimamia vizuri na ninashukuru sana.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Faida Online TV, huyu ni moja kati ya watu ambao aliwekewa pingamizi kwenye fomu yake ya ugombea wa kijiji cha Mnyundo kinachopatikana kwenye kata ya Ndumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, na ikasemekana kwamba hana kadi ya CUF, lakini baada ya kupeleka kadi hiyo jambo limefanywa kazi na msimamizi msaidizi wa uchaguzi hakuwa na tatizo lolote, akarudishwa tena kwenye nafasi ya kugombea nafasi hiyo ya kijiji, na yupo mpaka sasa nazungumza nawe, ataingia kwenye kinyang'anyiro hicho kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11 2024 anaingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea. Atapita ama hatapita, hayo maswali yako kwa wananchi wa kijiji hiki. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Lakini mwisho ameomba mambo yakitokea usikae kimya, fuatilia kwa ajili ya kuweza kujua kwamba wapi umenasa ili uweze kupatiwa msaada. Asante na kwaheri.